Mwanangu, kwanza mimi naomba nimwombe msamaha mwanangu, na pia maana sikujua kama angekuwa hivi. Na mimi nimekuita hapa tuongee kiume. Sisi hapa ni wanaume. Mimi mwenyewe hapa nashangaa mwanangu kawaje. Kwa hiyo nilikuwa naomba niombe msamaha afu pili tuongee kiume mimi na wewe.
Yaani baba mkwe, twende mbele turudi nyuma, twende kushoto twende mbele. Yaani hapa baba mkwe utanisamehe kwa kweli. Hata kama tukiongea kiume, wewe unaweza kuvumilia lile fataki.
Mwanangu ni sawa, lakini sisi hapa ni wanaume. Ndio maana kanisani mliambiwa mtaishi kwa shida na raha. Hizi ndio shida zenyewe. Haufai kumwacha mke wako kwenye matatizo. Hizo yaani hayo ni matatizo ya ghafla. Mimi mwenyewe sijui hata yameanzia wapi.
Baba mkwe, acha kumpigia plomo mwanao. Shida walizokuwa wanamaanisha wapi kanisani ni shida za kukosa hela, sio shida za kukosa akili. Unadhani nikimuita pasita aliyenifungisha ndoa akamkuta mwanao kwenye hali hii atanifikiriaje mimi? Sasa atajua mke wangu huwa kuna muda zinaruka, kuna muda zinabaki, kuna muda zinaenda kushoto, kuna muda zinaenda kulia.
Sasa hapo mkwe tunafanyaje?
Unaniuliza mimi tena? Nikuulize wewe, hilo bebelu lako huko ndani tunalifanyaje? Na usiku umeshaingia. Sasa je, utaenda nalo au nibaki nalo mimi niliue? Maana nguo zake nishaziandaa.
Sawa, acha niongee na mama yake tushauriane.
Sasa hapo mmeenda kushauriana nini jamani? Yaani kumchukua mtu mnashauriana? Naona mnataka muondoke na maiti. Haya, subirini. Sema uenda kachanganyikiwa na siku hajapata. Ngoja nikamzindue cha mshindo kimoja aende kwao vizuri.
Yaani nakuomba hela yangu ya kodi, anaambia na fungu yangu ya uzima. Una akili kweli?
Mama nyumba, nivumilie kidogo tu, nivumilie kidogo nitapata kodi yako, kwa sababu leo nimepata bahati sana. Yesu kanitokea mwenyewe physically kabisa, mwenyewe kabisa. Huyu hapo nimemuona. Ndo kanipa kazi ya kufungua watu wake. Kwa hiyo najua wengine nikiwafungua watanipa hela. Nitakulipa.
Wewe hapo unamuongelea Yesu gani?
Huyu huyu mwana wa Adamu.
Jamani, sasa huyu naye kachanganyikiwa. Atanipa kweli kodi yangu? Au nipigie simu watu wa kwao?
Mama, mimi naomba tu nivumilie hii wiki. Hii wiki moja tu nivumilie. Wiki inayofuata mimi nakupa kodi yako. Tafadhali.
Sawa, nakusubiria hiyo wiki moja, ila lazima nitoe taarifa kwenu. Sije ukanifia kwenye nyumba yangu bure, ushaanza kusema muona na Yesu, muona na Yesu, muona na Yesu wapi wakati wewe unashinda ndani.
Ujue polisi, sio kwamba mimi nashinda kusamehea watu. Hapana, siwezi wasamehe kwa sababu na nitawaombea tena kwa Baba wasisamehewe. Nimewaambia mimi ni Yesu atongareni, lakini hawajaamini mpaka wamenipiga tena. Kuna mmoja kanichapa kibao, ndo siwezi msamehea, namkumbuka sura yake mpaka nafika nyumbani kwa Baba. Nimewaambia nimeshuka leo, lakini hawajaamini, wanaambia eti nisulubiwe.
Kwa hiyo wewe ndio Yesu?
Ndiyo, ndimi mimi. Na ushahidi ninao. Sema simu yangu imeibiwa Kariakoo. Ningekuonesha picha yenye nimepiga na kina Zakayo huko juu. Ndimi mimi, hanga hata mikono yangu, ndo mimi huyu huyu.
Umepiga selfie mbinguni na Zakayo?
Ndio, na tena mimi nashangaa watu. Eti watu wanalalamika eti mimi kwa nini sikuja wakati wa Pasaka? Eti nimesubiri Pasaka iishe ndo nimekuja. Yaani mimi nifike Pasaka wanisurubu hata sijatembea vizuri duniani. Ai, mimi naweza kufa kabla ya sijaona dunia vizuri iko vipi. Nikifika juu baba akiniuliza haya umeenda duniani umepita wapi, nitamjibu nini?
Huyu tapeli, utakaa ndani mpaka kesho.
Utawekaje Yesu gerezani?
Omba, milango ya gereza itafunguka sisi tukiwa tumelala kama Paulo na Sila. Afande, kuna mtu kaja anasema anaitwa Simple Boy, kaja hapa akasema akaja kumtoa Yesu, anasema ndugu yake.